For the first time introducing makala mapya yanaitwa Love Love. 10 things to avoid when starting a new relationship. So these are the tips I will be giving you. Ni mimi ndo nitakuwa daktari wako wa mapenzi papa hapa Faragha TV. Hivyo kama huja subscribe, kwanza guza subscribe, twende na wewe hadi darasa letu la leo. Siku ya leo nataka nikupe tips. 10 things to avoid when starting a new relationship. When you're starting a new relationship, there are some things which you really totally need to avoid, which you need to cheza kama wewe. Usikue mjinga. Relationship inataka ukue mjanja. So here are some of the 10 things zenye unafaa kuavoid wakati unaanza mahusiano mapya. The first thing, do not overexpose your ex. Yes, do not overexpose your ex. Tip number 1, do not overexpose your ex. Remember, your ex ni mtu ambaye ulikuwa umemwamini, you had even seen a forever with the person. So saa hii kwa sababu mumeachana, acha kuja hapa ukituonyesha vile ni mbaya sana. Don't overexpose that person to the new partner. Ukimuonyesha vile huyo mtu ni it's an incarnate, it's satanic. So because in one way or the other, this is a person ulikuwa una trust, ni mtu ulikuwa unapenda, ni mtu ulikuwa umepea siri zako, ni mtu ulikuwa umeona maisha na yeye. And therefore kama huyo mtu ni mbaya, basi even you, wewe ni mbaya pia katika kuchagua, manake ulikuwa ushamchagua. So do not overexpose that ex, kwa sababu mahali pia umewahi kuishi, kuna uwezekano unaweza ukarudi kuishi pale kwa sababu you are comfortable kuishi pale. What will happen if at one point, ije kutokea? Si tumeona watu, mtu ame move on na mtu mwingine, amekaa kaa akaona, hata heri mwenye nilikuwa naye, na akarudi pale. Sasa kama ume overexpose huyu mtu, huyu partner atakuwa anajua details ya yule mtu sana, na hivyo basi hatawahi mheshimu, na pia wewe hautawahi kupata ile heshima. So do not overexpose your ex. Tip number 2. Tip number 2 on what to avoid. Do not overcompromise on your values and principles. Do not overcompromise on your values and principles. Ninajua when a relationship is new, kila mtu huwa anataka tu kuonyesha mwenzake kwamba wewe you are the best, you are an angel, hakuna mwingine kama wewe, hata makosa yako I can overlook. Yeah? Yaani unataka kumuonyesha kwamba yeye ni malaika. Lakini vile vile hata kama unataka kumuonyesha ni malaika bana, wacha ku overcompromise your values. Your principles and your values, they are the ones that define wewe ni nani. So wewe utakuwa unaonekana kama mtu gani if you go compromising. Kama umeamua in your life, by the way, you should have your principles. Ukiamua in your life, mimi I cannot date mtu mwenye anavuta weed. That's you. Ukikuja kurealize your new partner bana anavuta weed, acha kusema nitamchange. You cannot change the person. Wazazi wake wameshindwa, wewe ndio nani? Stop saying, kwanza this thing of saying you will change the person, this one will eat you up because umempata akiwa vile. So if this one is not your principle, this is against your principle. Kitu ulikuwa unaona kwamba if my ex angefanya hivi tungeachana. Hata huyu mgeni huyu mpya, acha kumuonyesha kwamba unaweza kumruhusu. Stop being the person of I understand, it's okay, hakuna shida. Mtu, it's a new relationship. Mtu umeanza kurealize the new partner, anaenda akihug kila mtu barabarani, hata anaenda anawahaga na wainua juu. Wewe unasema I understand, you are a celebrity, you are social. My friend, those are red flags. Stop compromising on your values. Ukisema siwezi kudate mtu mlevi na umerealize the new partner ni mlevi, wakati ikiwa changa, the relationship ikiwa changa, my friend, kimbia. Kimbia, achana nayo. Tip number 3, do not expose your exact body count. Do not expose your exact body count. Bana, unajua unaona kama inakaa weird, na inakaa unadanganya, but then you know we are living in a society yenye iko na a different take kuhusiana na body count. Ukiona for a lady, ukikuwa na body count yenye inaenda sijui 20, uko na 30, 40, you look like, sorry to say, a hoe. But for a man, akianza kusema niko na 15, huyo bana, huyo anaonekana ni mtu mzuri, ako na experience. So ni wewe ucheze vizuri, ni wewe ujue bana, mimi ni lady, body count inasoma 8. A third rule, body count ya ladies, particularly if you are aged between 18 to 24, hii body count isipite 4, maximum of 4. We mwambie bana body count yangu, yani kama unajua ni 7 6, we mwambie body count yangu ni 4.
Na utanishukuru baadaye. Tell the person body count ni 4. As a man aged between 20 to 24, body count the least minimum ni 5 bwana. Wewe usijiangushe bwana, usikuje kutuonyesha vile wewe ni amateur. Body count minimum ni 5. But then do not be over hypocritical. In the same point, do not be over hypocritical. For example, as a man, usikuje kujichocha, unaji overhype, unaji overpraise bana mimi. Yaani mimi bana shughuli naipiga shughuli safi. Ninakupigia mix ya DJ Lighter inaisha na unajua vizuri the best you can do. Yeah, hata national anthem huwezi maliza. So bana, make sure don't be over hypocritical. Usipee watu a lot of expectations alafu wakisha kuja wakugundua bana wakute wanaboeka. Pia a lady, usikuja kuniambia bana hiki ni kitabu kipya, ushaisoma kitabu kipya kweli, utawezana na kitabu kipya hata hakijawahi funguliwa. Alafu nikiingia pale nagundua kumbe kitabu chenyewe bwana hata peji zingine zimeraruka. These things will frustrate people. So let us not be over hypocritical. Do not be hypocritical. At least try kusema ka ukweli kidogo. Ukisema body count, sema kitu iko rounded off to the nearest truth. Point number 4. Avoid something called a broadcast type of conversation. Avoid a broadcast type of conversation. What type of conversation is this? Hii ni conversation yenye una realize ni wewe tu unaongea. The other person yeye ni kusikiza, nodding, akisema okay, aya ukweli. Ilikuwa hivyo. Those people, that's very dangerous. Usikuwe ni wewe tu ndio unaongea. Let it be a give and take. Let it be a dialogue, not a broadcast. Nikikwambia my body count ni 7, oh, I expect you to niambia, 7 si mbaya juu hata mimi niko hapo 6. So, yani let it be a give and take. Nikikwambia mimi nilianza mambo ya mapenzi, sijui mambo ya ngono nikiwa class 4, at least I should hear something from you also. Tukue tunaelezana, isikuwe ni mimi ndio nakueleza. Ukiona in a new relationship ni wewe tu unaongea, huyo mwingine anakusikiza tu. They can use this as a weapon against you when you have issues. So make sure mko 50-50. Ukiongea na yeye anaongea. Let it be a give and take situation, ili iweze kuwa kitu ambacho hata wewe hautatoka hapo ukifeel guilty, na ni kama nimeongea sana. So make sure let it not be a broadcast. Point number 5, avoid a fake lifestyle. Avoid a fake lifestyle. Wanaume kwanza sisi hatupendi kujiangusha, hatupendi kuchoma picha, na hiyo ndio huwa inafanya watu wanaishi a very fake lifestyle. The first stages wakati you guys are courting ama ndio mnaanza kudate date, umeanza hata umefika mahali, sorry, umefika mahali even unakodisha gari ndio ukuje umuonyeshe vile we ni pro. Unaenda unajua hizi type of clothes hauna, unaenda kuomba mabeshte wako ndio ukuje kungarisha. Bana, let us avoid these things. Let your lifestyle bana ikuwe real. Be real, be you. It's a new relationship. Unless hautaki iende mbali. Again, unajua pia unaweza kuwa na intentions ya kwamba huyu mtu bana nataka nikishasoma kitabu mimi ndo hivyo nishaenda zangu. That's a different thing. But if it is a relationship yenye uko na future nayo, wacha kufake a lifestyle. Give us your lifestyle. Muonyeshe this is me, niko hivi. Akupende ulivyo before muende mbali. Maana sasa ndio maana huwa unasikia kuna relationship, mtu ameanza relationship na mtu, mumekaa kaa, mumemaliza miezi 3, mshasoma mpaka kile kitabu nini, ndio mtu anakuja kuambia, by the way babe, nikwambie kitu na hutakasirika, ati I have 2 kids. What are you telling me? Hizo enzi zote where were you? What were unaona? Let us wacha tukue tu real. Ndio kama ina work before we get attached, tukue tushajuana kwamba hivi ndio tuko na tunaweza kupush ama hatuwezi. That is point number 5. Avoid a fake lifestyle. Point number 6. Avoid too much promises bwana. Avoid too much promises. Usipeane promise nyingi zenye you know very well you cannot fulfill these promises. Don't give too much promises. Oh, mimi kila mwezi bana nitakuwa nakupeleka outing Masai Mara, sijui nitakuwa tunaenda Diani December. Bro, kama huwezi sema bana, don't avoid promises. Ndizo huwa zinavunja watu moyo, kwa sababu yule mtu anaona this guy promised this but he's giving this. Don't usipeane a lot of promises. Mimi hata hutawahi sikia nina chat na mtu mwingine, hata hautawahi sikia nimeongea na watu wengine. No, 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 don't give too much promises in a new relationship. Hapana, usipeane those ones, zitakuchomea picha. They are the ones zenye zitaharibu kila kitu finally. Point number 7. Do not be quick to involve friends and family. Point number 7. Do not be quick to involve your friends and your family members.
Mumejuana na mtu siku 3, amesema yes, tunaweza tukapush, ndio huyo wewe na kiherehere yako ushakimbia kuambia wazazi, by the way, unajua nimepata the right person, nimepata Mr. Right, this is the best person on earth. Stop. Relax. Relax, cool down. Acha kwenda mbio, cool down. Usikuwe very quick kuinvolve my friends. Plus, hata hao friends wako wengine they are fake friends anyway. So wengine hawataki muende mbali, wanaweza kukuchafua roho. And again, kuna a certain evil spirit huja wakati you overhype na unaambia watu vitu zako. Wacha igrow pole pole, wacha wajue ikiwa kitu stable. Hata huwezi nunua ardhi leo na uambie watu nataka kujenga, hata huna pesa za be slow bwana. Acha iende slowly. Achana na mabeshti wao kwanza, hata hujui kama wengine walikuwa washadate huyo partner kitambo. Tulia kwanza, watakuchafua moyo. Usome kwanza mwenzako, uone kama kuna future ama hakuna. Ukiona kuna future ndio unakuja kuambia watu. But do not be very quick to involve friends and your family members. Point number 8. Do not over open up promptly. Do not. Do not over open up. Do not over open up concerning your family, concerning your health. Hey, lakini kama uko na ukimwi ambia watu. Kama uko na ukimwi ambia watu. Yeah, bana, usiue mwenzetu bure. But ati over opening up like ati leo siku moja hivi ni kama unatusomea taarifa, ushamwambia kila kitu nini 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 na yeye hajakwambia. Ndio ile kitu nilikwambia hapa, let it be a dialogue. Usikuwe wewe ndio una over open up na yeye asemi kitu, anaweza kukusoma vibaya, alafu finally akishakwambia hawezi kukudate, utakuwa unajijudge because you will be feeling guilty. Ulimwambia mambo na wewe hujui chochote kumhusu. So do not be a person mwenye una open up promptly. And point number 9, do not be quick to get intimate. Yes, do not be quick to get intimate. Hati umeenda umejuana leo, leo leo mnataka mulale. Leo leo tu umekiona kitabu unataka kukisoma. Tulia bwana, relax. Wacha kujaji watu, wacha kusoma, wacha kupima watu ukimwi na macho. Ati you are like, ah, huyu bana, huyu hakai kuwa na ukimwi. We can even go raw. Stop. Relax. Kaeni kwanza mjuane. Kaeni mjue kwanza huyu anataka nini, because most of the times sisi tunapeleka moyo mahali ambapo mwili ndio unatakikana. Na ndio maana watu unaumizwa moyo kwa sababu umepeleka moyo na huyu alikuwa anataka mwili. Soma mtu kwanza, umjue before you get intimate. Again, this one is revolving around your principles. It's a new relationship. Yeah? A lady bana, usionekane that cheap again. Yeah? Sisemi ati umnyime sana but then bana usikue too fast. Let it not be that fast. Wacha tuende pole pole, relationship tuiallow igrow. Hata mtoto hazaliwi akianza kutembea, tuipe time so that at least hatuta regret. But ukienda too fast utakuja kuregret vibaya sana. And finally, my final point, lakini si ya mwisho vitabuni. Never say never. Yes, I know you know this. Never say never. Usikuje hapo kutuambia mimi I can never forgive you if I come to realize you are chatting with another person. Mimi I can never forgive you. Oh, stop. Usikuje hapa kuleta mihemko mingi. Relax. Yeah, maana vitu happen, things happen. So usiseme never. You know this never zenye unasema never, ukikuja ukivunja moja unaonekana this one ni kama mji wenye gate lakini hauna fence. It's a person mwenye hana values and principles which are intact. So do not never, never say never, never say never. So these are my tips leo. Those are things you avoid them when you are starting a new relationship. Tupatane the next one. Nitakuwa na kupea points zingine zitakuwa moto sana. Kama huja subscribe FARAGHA TV, guza tu hiyo subscribe bana, ni support, nipige hiyo support, share this thing, tusaidie wenzetu. And again, comment. Na kama kuna point ingine unaona tunafaa kuavoid, andika hapo chini kwa comment section bana, tusaidiane, tuendelee kupiga shughuli. Ni mimi wako, nimekuwa hapa Nguli na Galacha wa lugha ashrafu ya Kiswahili. Niite Sudi Sheikh Mungai Kagoya, na leo nimekupea makala ya Love Love. Love Love, makala mapya kabisa, nikikumbusha kwamba huenda si leo, huenda si kesho, lakini siku yaja tutakapotimiza ndoto zetu na kufikia hatima zetu salama wasalmin. Wasalam.